Hii ni K News habari.
Kitu ambacho kimenisikitisha kwa sababu nilipopata hiyo taarifa, kwanza sio mwananchi wa mtaa wangu, sio ametoka sehemu gani. Yalikuwa majira ya saa 1:40 au saa 2 kasoro, ambapo nilipigiwa simu na balozi wangu kwamba kuna mtu amemlawiti mtoto mdogo mwenye umri wa kama miaka 5 hivi. Nilipofika kwenye eneo la tukio nikuta kweli mtoto yuko uchi na afisa amejichafua kwa sababu alikuwa amemwingilia kinyume cha maumbile. Kilichofanya ni kumsafisha yule mtoto na kuomba kina mama ambao walikuwepo pale wanipe mtandio tumviringishe mtoto na kumkimbiza hospitali.
Nikakuta jamaa amelala, suruali hiko chini. Alivolala yule jamaa, nilivyowasha taa nikaikata. Sikumwona mtoto kwa wakati huo. Ninapokuja kuwasha mara ya pili anafunga suruali, mtoto yuko chini. Ndo nikapanda kwenye lile gema nikampiga teke, akaja akadondokea huku. Alivodondokea huku akanyenyua jiwe akanitupia. Jiwe likaenda kugonga kuta yangu pale. Akasogea mpaka eneo la hapa sebleni, akatoa kisu akasema utakufa kishamba. Kwa nikatoka naye huku nikamvaa mpaka eneo la hapa. Kumvaa hapa nikawa nimefaulu kumvaisi. Kwa nilivyokuwa nikimpiga hapa huku napiga kelele, watu wanakuja. Wakaja kina mama hao, akaja jirani mwenye nyumba hii, wakaja na watu wengi. Kile kisu alichotaka kunichoma nacho haliipiga kofia, sikuvaa, kuna kofia nilivaa. Yaani kile kisu kiwa kinakuja usoni. Katika kukurupuana naye alivyofanya hivi, nilivyo mpunch ule mkono ikapigwa kofia, yeye ndo nikaja kudondoka naye huku.
Nikakuta yule kaka ametapakaa damu usoni. Alivyokuwa anatapakaa damu usoni, mimi nikauliza mtoto yuko wapi? Akaniambia yuko kwenye pagaro. Nikaingia, mtoto yuko uchi wa mnyama. Katokea mdada na mtandio akawa anampepea yule mtoto, akamfunika. Hatua iliyofuata mimi ni kumnyanyua mtoto, kumkimbiza hospitalini, kumkimbiza kwanza kituoni. Tulivyofika kituoni, tukaenda hospitalini, wakatuambia mtoto amekufa. Ndio. Nikiwa mzazi sana nimeumia sana. Yaani naomba tu tuwalinde watoto.
Juzi tu tumetafuta mtoto. Kunapokuja tena tumetafuta mtoto. Huyu alikuwa watatu. Sasa kilichotokea watoto wamechukia kama wamemuua, ni hasira za vijana. Mambo ya makundi hayo ndio yanachangia yale makundi kwenye vyumba wanalala watu watano, watu sita au 10, ndio wanachangia kwamba mtu anatoka huko anamkaribisha, ndio anafanya mambo kama hayo. Tunaomba tuache kuanzia saa hizi. Nakemea kama hii balozi, nikiona mimi na mwenyekiti wangu kwamba watu wako zaidi ya watatu wawili, tunachukua sheria.
Kwa hiyo wananchi kwa kweli walishampokea wakampa kichapo ambacho baada nikiwa hospitali waliniambia tayari wameshamchoma na ameshafariki. Kwa hiyo lakini la msingi zaidi ambalo ni waombe vyombo vya habari tusaidiane kuwaelimisha wananchi, hasa vijana ambao wanatafuta utajiri kwa haraka. Lakini la pili, kuna waganga hawa, waganga wanajiita waganga hawa, na wenyewe ni vijana, umri wao ni mdogo. Serikali ifanye kazi ya kuwahakiki na kuwakagua. Je, ni waganga kweli? Ndio wanawadanganya kwamba endo wabake ili wapate utajiri. Kumbe utajiri ni nguvu zake mwenyewe na juhudi ya kazi. Kwa hiyo kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, hasa kwa sababu limetokea mtaani kwangu, limeniumiza sana, na katoto kalikuwa kadogo maskini. Kwa hiyo limeniumiza sana. Na niwaombe hata ambao wameweka taa, yani na umeme ndani ya nyumba zao. Nimeomba sana, nasisitiza tena leo, kila aliye na umeme katika nyumba yake atutolee balbu hata moja nje. Kwa sababu ukiangalia ule uchochoro, nyumba zote zina umeme lakini hamna taa nje. Kwa hiyo imesaidia kuwa kichaka cha kufanya uovu. Lakini taa zikiweka panakuwa peupe kiasi kwamba kila mtu anapoliona ile tukio inawezekana tungemuokoa mtoto.
Hii ni K News habari.